Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Na Mange Kimambi bwana ameanzisha kipindi kimoja kinaitwa Kikangoni. Unamuweka mtu kikangoni, then watu wanamchambua vyovyote wanavyotaka wao. Wanaita kumkanga, kumrosti. Sasa anasema leo tunaanza kikangoni kumrosti Zamaradi Mketema. Anasema hichi kikango chetu unamrosti mtu utakavyo. Ukitaka weke nyanya, pilipili, kitunguu, ni wewe tu. Kwa lugha nyingine tunaita mtu kati. Tunamuweka mtu kati, mnampopoa mnavyoweza. Ujumbe utamfikia popote alipo. Haya, twende kikangoni. Je, ni kitu gani au vitu gani upendi kutoka kwa Zamaradi Mketema? Huyo akaanza akaja akasema kuna kipindi alianzisha mashindano ya kuandaa idea nzuri ya biashara itakayopita mshindi atapewa kitita cha pesa. Wacha nisitishe kazi zangu na kuanza kuandaa hiyo idea. Sikulala wiki nzima naandaa na kurekebisha makosa yangu. We sinikatuma idea yangu. Nakumbuka na sister wangu pia aliweza kutuma. Nyie mwenzenu Zamaradi Mketema akatumia idea zetu kwenye shughuli zake na wala hakukuwa na mshindi wala hilo shindano liliisha bila kujua limeshaishaje. Dada hana utu, anasema angetupa hata pesa za maji tujipoze, sio kwa kujituma vile na tukaacha njia, na kutuacha njia panda, katubroko na bado anajiita mtetezi wa wanyonge wakati alitunyonga akafyo. Hicho ni kikango cha kwanza. Huyu akaja akasema kwamba moja yale magazeti yake huwa hatusomi, ana scroll kwamba tuna scroll alafu tunapita hivi. Mbili, tuma much no sana jamani, mwanamke anajua kila kitu huyu, wewe ulisikia wapi? Tatu, anajifanya maisha yake ni perfect sana, yani kila kitu kwake kipo kwenye mstari. Thubutu, kitaalam tunaita faking life. Asante. Akaja akasema kwamba heta acheni makasiriko, this lady is smart, akili kubwa na zaidi ni mpambanaji, kawazidi mastaa wengi sana, ni mtu wa kujituma, fursa nzuri ni mtu wa kutumia fursa vizuri ipasavyo, hard working woman. Madhaifu kila mtu anayo ya kwake, hakuna madhaifu kila mtu anayo ya kwake, hakuna mkamilifu chini ya jua. Zama anajitambua sana kwa sababu kwamba ndo atumia idea za wenzao kijanja janja, why kuwachosha watu. Oh, mshindi sijui nini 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 nini. Wewe ulisikia malalamiko ya wengi tu IG, mbona kufanyia kazi? Kwa sababu kwamba anajikuta smart huyu dada, pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba hana baya huyu kiumbe cha Mungu. Kwa sababu kwamba Zamaradi namjua A to Z ni kwa msiomfahamu in real life, mnamuona mitandaoni hamwezi kuelewa. Huyu dada ana roho mbaya sijawahi kuona. Alafu ana tabia ya kufeki maisha na kujiona mjuaji wa kila kitu, kumbe hana lolote. Kwa sababu kwamba Zamaradi ni mama, mke na mrembo anayejitambua thamani yake na lifestyle yake ya standard. Mengine hayo ni wivu tu. Kwa sababu kwamba anajionaga yeye anajua kila kitu, alafu anajifanya ana roho nzuri, mtu mwenye imani na huruma kwenye mitandao ya kijamii, kumbe ana roho mbaya kama nini. Huyu dada tunaomfahamu huwa tunamwangalia tu maigizo yake ya mitandaoni. Kwa sababu kwamba hivi Mange, kwa nini unatufanyia hivyo? Ukiandika ukikosea ujue kuishi naye hufuti tena. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zama ukiwa makini sana utagundua na vitabia anavificha. I'm not her fan. Kwa sababu kwamba anapenda upole wake, ila Ruge alijua kumnyausha huyu bidada. Sasa anapendeza na vinyama jamani, anajua bora ajinyaushe mwenyewe. Kaka Kimange unakuwa na nini? Usijua maandika manini. Kwa sababu kwamba na kangepewa tu shepo na sura, mbona dunia nzima ingepinduka.
Kwa sababu kama mimi nampenda jamani, kwa sababu kama na tunavyopenda kutoka kwake, kwa sababu kwamba apunguze kuandika magazeti Instagram, anaboa sana, ajui tu. Kwa sababu kwamba ananiudhi kujifanya anajua kila kitu, yani yeye utafikiri kaumba dunia. Yani IQ yake imepitiliza kidigrii kimoja, anajiona msomi wa Tanzania nzima. Anasema wakati kuna wadada wana PhD, masters na wala hawajikwezi. Alafu kanaonekana kama kanafiki fulani hivi. Huyu ukienda kwake chai anakupa na slice moja ya mkate, anaonekana na roho ya mama wa kambo. Kwa sababu kwamba ZAMARADI anajikutaga anajua sana, anajiona kanajiona kanapatia kila kitu. Kwa kweli dada Zama anakera sana. Kwa sababu kwamba kwanza anajifanya yeye ni perfect, alafu ukimwangalia kiundani zaidi ana karoho fulani hivi kabaya kama alivyo yeye mwenyewe. Kifupi aache unafiki. Tushamjua siku hizi. Haya bwana. Kwa sababu kwamba alikuwa anawafitinisha Irene Paul, Faiza Ali pamoja na Shamsa Ford, wote wamemtema, ana kaunafiki fulani hivi. Kwa sababu kwamba kujiona mkamilifu na kujifanya anajua kila kitu yani. Kwa sababu kwamba ana roho fulani hivi ambayo huwezi kuiona kwa kawaida. Yani kiufupi anajiona mkamilifu. Mimi nilianza kumuona namna gani enzi za Dina Marious. Kwa sababu kwamba apunguze unafiki na magazeti, asiforce sana, life is easy. Kwa sababu kwamba anajidai yeye ni Machino. Kwa sababu kwamba Machino hakika anafahamu kila kitu, alafu siku zote yeye yuko sahihi tu, hakosei. Kwa sababu kwamba kwanza anajifanya yeye ni perfect, mimi simpendi tu kwa hilo. Mwingine akaja akasema kwamba anajiona yeye ni mkamilifu, kumbe ni binadamu kama sisi, anajiona anajua kila kitu, sijui anajikutaga nani yani. Kwa sababu kwamba alafu anaonekana fake, ana fake sana huyu. Anajifanya kama yupo perfect, ila anajiuliza why huwa hadumu na marafiki. Faiza alishawahi kusema na roho mbaya sana. Kingine huwa siamini yale mahaba anayolazimisha kutuonesha yeye na mume wake kama ni ya kweli au la. Kwa sababu kwamba fake fake, anajiona yeye kumbe ni fala tu. Yaba mwingine akaja akasema mwizi wa idea za watu, yani ni mtu anakopi idea za watu anafanya kama yeye ndio kaanzisha. Spendi watu kama hao. Namshukuru sana Wema Sepetu kamfundisha kuvaa japo stili ya jui, lakini alimtoa ukungu. Alikuwaga mshamba, sijawahi kuona. Haya bwana.